CCM oye! Mama Samia safi! Nchimbi safi! Viva kawaida viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Lulandala oye! Viva Lema viva!
Viva!
Mheshimiwa wajumbe, wanachama na viongozi mbalimbali na wananchi, leo tulikuwa na kikao chetu cha kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Ilikuwa na majukumu mbalimbali ikiwemo maandalizi ya sherehe za Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 47 ya kuzaliwa kwake, lakini vile vile tulizungumzia mustakabali mzima wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, jinsi ya kujiendesha katika masuala mazima ya kuisimamia uchumi, uingizaji wa wanachama pamoja na kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki. Baada ya kusema haya mafupi, nitumie nafasi hii kumkaribisha mjumbe wetu wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM mkoa CCM Taifa kutokea mkoa wa Mbeya, dadangu Timida Fyandomo, ili aweze kuzungumza. Karibu sana.
CCM oye! Dr. Samia oye! Chama cha Mapinduzi juu! Kama tunavyotambua ndugu zangu, hivi karibuni tunaenda kwenye maadhimisho ya sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi mnamo Februari. Na sisi kama Umoja wa Vijana tumeandaa kongamano kubwa linalohusu mabinti. Kongamano hili linaenda kugusa mabinti nyanja mbalimbali, makundi mbalimbali. Yote hii ni kuonesha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kinazidi kuishi, kinazidi kikiishi, kikitambua uwepo wa makundi mbalimbali. Hivyo kama mabinti wa Chama cha Mapinduzi tunawakaribisha wote katika mkoa wa Mbeya. Kutakuwa na kongamano kubwa siku ya tarehe 3 pale Tugimbe, tutakapokuwa tukikutana na kujumuika na mabinti wenzetu wapatao 1000. Kutakuwa na wageni mashuhuri kabisa, hivyo nawakaribisha sana sana. Karibuni siku hiyo ya tarehe 3, siku ya Jumamosi, tukutane tusherehekee kwa pamoja kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, kuzaliwa kwa chama kinachomiliki serikali, kuzaliwa kwa chama kinachojenga taifa, kuzaliwa kwa chama ambacho mwenyekiti wake ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mama shupavu, mama anayetujengea nchi. Karibuni sana katika kongamano letu, karibuni sana, tuzidi kukiishi na kujifunza kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kongamano letu hili halina kiingilio chochote kile. Mabinti mnakaribishwa ili muweze pia kuonesha bidhaa zenu, manake tutakuwa na maonyesho mahususi ya bidhaa tukitambua. Ili tuwe katika siasa lazima tujiimarishe kiuchumi, lazima mabinti tuweze kujisimamia. Sasa twendeni tukajisimamie, tukaoneshe kile ambacho mabinti mkoa wa Mbeya tunaweza kukifanya. Kiingilio hakuna kama nilivyosema, na ni tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024. Vijana tujitokeze kwa wingi chini Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, chini ya mwenyekiti wetu, mwenyekiti shupavu kabisa, ndugu yangu kaka yangu Yasin Ngonyani, tunasema vijana tujitokeze, vijana oye!
Oye. Karibisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Ngonyani, karibu uzungumze machache kabla ya kuhitimisha shughuli hii.
Asante. CCM oye!
Oye!
Vijana shumata!
Shumata!
Mama Samia juu!
Juu!
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Samia hoye!
Oye!
Mama wa diplomasia ya uchumi juu!
Juu!
Nchimbi juu!
Juu!
Kinana safi!
Safi!
Kawaida hoye! Rehema Sombi hoye!
Oye!
Faki Lulandala, nguvu moja sio nguvu moja.
Nguvu moja.
Asante ndugu wanahabari, kama ambavyo imezungumzwa na ndugu mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kutoka mkoa wetu wa Mbeya, dada yangu, ndugu yangu na rafiki yangu wa karibu Timida Mpokifyandomo. Lakini sanjari na hayo pia, kama ambavyo katibu wetu pia wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Mbeya, ndugu yetu Mayeye pia amezungumza, tukiwa tumeambatana na wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Leo tulikuwa na kikao cha kikanuni cha kamati yetu ya utekelezaji ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kimsingi tumejadili mambo mengi kinagaubaga, namna gani ya tunavyoweza kuisaidia jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana kupitia imani kubwa waliotupa, lakini namna gani pia tunaweza tukakisaidia Chama cha Mapinduzi kupitia taasisi yetu ya Umoja wa Vijana kama mkono wa kuume wa Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo Taasisi yoyote inapoanzishwa, taasisi hiyo inayo malengo ya kuanzishwa kwake. Chama cha Mapinduzi kiliadhimia kuanzisha Jumuiya ya Umoja wa Vijana ili iwe msaada kwenye zile kazi ambazo vijana kwa maumbile na nyakati au umri zinaweza kufanya ili kuhakikisha shughuli za chama na serikali zinaenda mbele. Binafsi pia nitumie fursa hii adhimu pia kusema nami juu ya kile ambacho mjumbe wa Baraza Kuu Taifa dada yangu Timida amekizungumza juu ya tukio letu kubwa, tukio letu adhimu, tukio la kimkoa, tukio litakaloenda kuitambulisha Mbeya huko duniani kote. Si tukio lingine, ni lile tukio letu la mabinti. Tunaenda kukusanya kijiji mabinti yote ndani ya mkoa wa Mbeya. Hembu basi kusanyikeni tarehe 3 pale Tugimbe ya mwezi wa pili, mje mjionee namna gani sasa mabinti nyie mna thamani na thamani yenu ni kubwa kuliko vile mnavyofikiri. Namna gani nyie mabinti mnaweza mkatoka hapo mlipo na mkaamua kupiga hatua, kwa maana nyie ni watu muhimu sana. Iko kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema ili mwanamke aweze lazima awezeshwe, lakini sasa hivi tumeona mwanamke anaweza pasipo kuwezeshwa. Kama ambavyo mnaona tunaye mjumbe wa Baraza Kuu ni mwanamke kwa maumbile, lakini ndio kiongozi wetu ambaye anawasilisha hoja za vijana mkoa wa Mbeya kwenye vikao vya Baraza Kuu. Tunaye mwenyekiti wetu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu ni binti kwa maumbile pia ni mwanamke. Yeye analeta hoja, changamoto, hadha na mikakati ya idara ya vyuo na vyuo vikuu kwenye vikao hivi vya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa wa Mbeya. Hawa wote wameweza pasipo kuwezeshwa. Maana yake tarehe 3 tunawakaribisha vijana wote, basi mje tusemezane, tuzungumze, tuambizane ukweli, tufundane, tupeane yale ya jandoni ili kuhakikisha sasa tunaoneshana uthamani wa nafasi zetu za sisi kuwa mwanamke. Kuwa mwanamke sio bahati mbaya, ni jambo la kumshukuru Mungu kwenye maisha yetu. Lakini kipekee pia pamoja na hayo tumeyajadili mambo mengine mengi kama kuimarisha na namna gani ya kuhakikisha tunaimarisha uchumi wa jumuiya. Jumuiya iamue sasa kutengeneza vitega uchumi ambavyo vitatokana na ile dhana ya jumuiya kuanza kuwa ombaomba na kujifanya sasa jumuiya kuwa na maamuzi yake na kujitegemea, kujisimamia kwenye yale ambayo wanaweza wakaamua kupitia vikao vya kamati ya utekelezaji, baraza la mkoa au mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana mkoa pale itakapotupendeza. Lakini sanjari na hayo, ndugu zangu, pia tumeendelea kujadili hali ya kisiasa ya Umoja wa Vijana. Na kwenye hali ya kisiasa ya Umoja wa Vijana tumeendelea kuhimiza ngazi za kuanzia kwenye matawi, kwenye kata, kwenye wilaya mpaka sisi hapa mkoani. Hivi karibuni pia tunaenda kuanza ziara ya kuhakikisha tunaenda kutoa na kuwapa mikakati mahususi ya namna gani vijana wetu wanatakiwa kujiandaa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utaanza hivi karibuni mwezi wa 3. Sanjari na hapo pia tumehamasisha pia kufanyika kwa makongamano, kufanyika kwa vikao kuanzia kwenye ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mikoa. Tukiwa tuna imani kubwa chama hiki uhai wake ni vikao. Kwa hiyo tunahamasisha ngazi zote zifanye vikao ili kutengeneza imani ya misuli ya chama na chama kuendelea kuwa madhubuti na kuwa imara kwenye kuisimamia serikali na serikali kufanya kazi yake. Pamoja na hayo mambo mengine yote, ndugu zangu, tumeendelea kutengeneza namna gani ya kuharmonize na kutengeneza hali ya siasa ya Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Mbeya kuwa imara na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtegemee mambo makubwa hivi karibuni kupitia yale tuliyojadili. Yako mambo hatuwezi kuyasema kwenye vyombo vya habari kimsingi kwa sababu yako jikoni yanaendelea kupikwa, lakini hivi karibuni pia mtaona mambo makubwa yanayofanywa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana, na ninayo imani kubwa hii kamati ya utekelezaji inaweza kuisaidia jumuiya kama taasisi, lakini pia ina uwezo wa kuisaidia Chama cha Mapinduzi ili kufikia kwenye adhima yake. Kwa hiyo mwisho, ila sio kwa umuhimu, niwashukuru ndugu zangu wote, hasa wanahabari, lakini kipekee sana vijana wote wa ndani walioko ndani ya mkoa wa Mbeya, wale vijana wetu wa bajaji tutawafikia, vijana wetu wa bodaboda tutawafikia, mama ntilie tutawafikia, vijana wa kwenye viwanda huko iwe Mbarali, sehemu zingine zote tutawafikia. Lengo kuhakikisha zile fursa ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anazitoa kwa makundi hayo maalum ya vijana basi zinawafikia, na sisi ndio wajibu wetu kuhakikisha serikali imewafikishia hizo fursa kupitia vikao na kupitia ziara tukazoenda kuzianza hivi karibuni. Nashukuru sana ndugu zangu na niseme asante. Alamsiki binul.
Viva mwenyekiti, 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 viva!
Viva!
Viva UVCCM, UVCCM viva!
Viva!
Viva Mama Samia, viva!
Viva!